Hujambo mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Wajumbe wa Jukwaa la Haki Jinai wilaya Mbulu wakutana katika kikao cha pamoja siku ya leo.
Kuhususia uchaguzi ni swala ambalo ni kujikosesha we mwenyewe haki.
Vilevile tunashukuru kwa ushirikiano tunaopata kutoka kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Manyara.
Wajumbe hao wa Jukwaa la Haki Jinai wamekutana pamoja kwa lengo la kujadili na kupokea taarifa mbalimbali na kuweka mikakati ya kuboresha utekelezaji wa shughuli zao. Kikao hicho kimehudhuriwa na wawakilishi kutoka katika taasisi zinazounda jukwaa hilo ikiwemo Mahakama, Jeshi la Magereza, TAKUKURU, Ofisi ya Mwendesha Mashtaka, Idara ya Ustawi wa Jamii, Dawati la Jinsia pamoja na asasi za kiraia SMAUJATA.
Na pia wanakuwa na ile tabia ya kuleta kesi, alafu wakishaleta kesi, mkishachukulia hatua, baadaye wale mashahidi wanapotea, hawaji tena kutoa ushirikiano, wanarudi tena kule nyumbani kwenye zile toya zao za kifamilia kwa ajili ya kwenda kumaliza yale matukio.
Pia katika kipindi hichi Januari hadi Juni 2025 tumeweza kupokea mashauri 57 ambayo yaliripotiwa Dawati la Jinsia.
Na pia kama mahakama tumeimarisha utoaji wa haki kwa wakati na kwa usawa na kwa kuzingatia dira ya mahakama. Tunatoa pongezi na shukrani kwa wadau wote wa haki jinai.
Jukumu la msingi la Jeshi la Magereza ni kuwapokea na kuwahifadhi wafungwa wote na mahabusu wanaopokelewa kutoka mahakama mbalimbali, na tunawapatia huduma zote za msingi ambazo zinahitajika kibinadamu kama chakula, malazi pamoja na matibabu.
Akizungumza katika kikao hicho, mwenyekiti wa Jukwaa la Haki Jinai wilaya Mbulu ambaye pia ni afisa ustawi wa jamii katika wilaya hiyo, Ndugu Tomic Simbeye, amesema kikao hicho kimejadili masuala mbalimbali ikiwemo kuwafikia wananchi ili waweze kuelewa masuala mbalimbali ya haki jinai.
Sisi kama wajumbe wa Jukwaa la Haki Jinai tunao wajibu wa kuelimisha na tumejipanga kuweza kuelimisha kupitia kata kwa kata, ukijumlisha Mbulu vijijini na Mbulu mjini, kuhakikisha tunawafikia wananchi wote waelewe juu ya uwepo wa hili Jukwaa la Haki Jinai, waelewe shughuli zake na namna ipi wapavo wanaweza kusaidika. Kutokana na mkoa wetu kuongoza juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia na masuala ya ukeketaji, basi sisi kama Jukwaa la Haki Jinai tumeadhimia na tumeona umuhimu wa uwepo wa nyumba salama.
Ndugu Tomic Simbeye ameendelea kusema Jukwaa la Haki Jinai limeendelea kuwa balozi mzuri katika kusimamia haki ndani ya jamii, pamoja na kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuamini kuwapa nafasi ya kutenda haki kwa uadilifu.
Nishukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutuamini kuwepo sisi kumwakilisha, hasa hususan katika masuala ya haki. Tumekuwa kama mabalozi kuhakikisha kila mmoja anatenda haki, kuhakikisha wananchi wanaimba juu ya swala la haki, haki inatendeka kila sehemu.
Katika maelezo yake amehimiza wajumbe kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi kuhusu kutii sheria bila shuruti, kuzuia vitendo vya rushwa hasa kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu, pamoja na kuwatia moyo wananchi kutumia haki yao ya kikatiba kupiga kura ifikapo Oktoba 25.
Tunayo haki ya kupiga kura. Kupiga kura ni haki ya kikatiba. Sasa sisi kama wajumbe wa Jukwaa la Haki Jinai tunawasisitiza, tunaendelea kuwaelimisha watu kuhakikisha wanaweza kuzisimamia haki na wanaitimiza hiyo haki yao ya kikatiba. Kuhususia uchaguzi ni swala ambalo ni kujikosesha we mwenyewe haki. Sasa kama sisi wenyewe wasimamizi wa haki tupo, basi tunaweza kuwashauri, lakini pia kuwashawishi watu wote kuweza kushiriki hii haki yao ya kikatiba. Lengo letu sisi ni moja, kuweza kulinda amani ya nchi yetu na kuhakikisha basi mchakato wote unaenda kwa haki na salama.
Kwa upande wake, mkuu wa mashtaka mkoa wa Manyara Bi Martha Daimon Mwandenya amesema lengo kuu la vikao vya Jukwaa la Haki Jinai ni kujadili changamoto zinazowakabili wadau katika utekelezaji wa majukumu yao.
Pia lengo kuu la kuwa na hivi vikao vya haki jinai Ni kujadili changamoto mbalimbali ambazo wadau wanazipitia katika kutekeleza majukumu yao ya haki jinai. Kwa kuwa kikao hiki cha haki jinai kina wajumbe mbalimbali ambao wanatambulika kisheria, ambao kila watu wanafanya kazi katika maeneo yao na wote ni wadau wa haki jinai. Sasa katika kutekeleza majukumu yao wana changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia, lakini ili sasa kukutana pamoja, lengo la kukutana pamoja ni kutatua sasa hizo changamoto, kubaini changamoto ni zipi na kuona namna ya kuzitatua. Ndio lengo hasa kuu la kukutana. Umoja wetu wote tumekubaliana kwamba tutakuwa tunakutana, tunatafuta sehemu ya kwenda kutoa elimu kwa jamii, kwa kuwa imeonyesha jamii nyingi ya watu hawajui misingi ya haki. Kesi nyingi zinapelekwa mahakamani, lakini watu hawatoi ushirikiano kuja kutoa ushahidi, ama pengine wanakuja mahakamani kwa lengo la kutoa ushahidi, lakini wakifika mahakamani wanageuka, wanasema vitu ambavyo havikuwepo ili tu kumlinda mshtakiwa. Lakini pia wengine hawajui kwamba uhalifu unapaswa kutokomezwa. Sasa ili jamii iweze kufahamu kwamba uhalifu unapaswa kutokomezwa ni kwenda kwenye maeneo yao na kuwapa elimu. Na uhalifu unatokomezwa vipi? Ni kuhakikisha yule mhalifu anajutia kwa kile alichokifanya.
Endelea kuiamini Come TV Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Langu jina niite Mr. Come.